أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة الكرام، bado tukiwa katika mlango wa arraja, mlango wa kutaraji mambo mengi mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu Jalla wa Ala, tunaendelea kutaja baadhi ya asbab ambazo zinampelekea Muislamu kupata au kutarajia msamaha na maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio unwan ambayo tumekuwa nayo kwa muda kidogo, wakati tunazisoma na kuzielewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoko katika mlango huu wa Ar-Raja ndani ya kitabu hiki cha Riyaadh-us-Saalihin. Kutokamana na upana wa maudhui haya na vipengele mbalimbali ambavyo tumeweza kuviona ndani ya mada hii na namna ambavyo maudhui haya yalivyoshikana na mlango wa aqida, mlango wa iman na mlango wa tauhid, kuna haja kubwa sana kwamba Muislamu asisite wala kurudi nyuma kuzidi kufahamu maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yanayofungamana na ibada tukufu kama hii ya arraja, ambayo ni ibadatun qalbiyya, ni ibada inayofungamana na moyo wa Muislamu, na matokeo yake au athari yake inaonekana katika vitendo, katika a'mal, katika athari ambayo Muislamu anaiacha hapa duniani kabla ya kuelekea kwa Mola wake Subhanahu Jalla wa Ala. Sababu ya mwisho ambayo tulikuwa nayo katika au miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea Muislamu kutaraji maghfira kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, tumetaja iddat asbab. Miongoni mwa sababu ambazo tumetaja nyuma ni atauba wa talab alistighfar. Miongoni mwa sababu ni dua as-salihin, dua ya Waislamu wema pindi wanapomsalia Muislamu katika salatu aljanaza, shafa'a. Miongoni mwa asbab kadhalika ni alhasanat allati tudhhibu as-sayiat, kama ilivyokuja katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa asbab kadhalika ni as-salah wa tahara, na hiyo kadhalika inaingia katika alhasanat. Kwa hivyo bado tuko katika hii sababu ya as-sala pamoja na tahara. Tumalize hapo ndipo tusongee mbele katika masala mengine yanayofungamana na rajau maghfiratillahi azza wa jalla. Tukiwa hapa katika Muislamu kutaraji maghfira kupitia kwa sababu ya sala, tahara pamoja na sala, tulikuwa tumeanza kusoma hadithi ya Abi Najih Amr ibn Abasa radhiyallahu anhu, sahaba huyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mina al-awwalina as-sabiqin, miongoni mwa wale wa mwanzo mwanzo kuingia katika Uislamu. Vitabu vya tarikh vinatuambia rabi'u arba'a, alikuwa ni wanne katika wale wa mwanzo mwanzo waliotangulia kuingia katika Uislamu na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutamka kalimat ash-shahada katika mji wa Makka. Kisha baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam akampa maagizo aondoke pale Makka, arudi mji wao kule kwa Bani Sulaim alikotoka, ili asubiri hadi wakati ambao Allah azza wa jalla atauandikia Uislamu ushindi na Mtume alayhi salatu wasalam adhihiri, ndipo arudi kukutana na Mtume alayhi salatu wasalam, na ndipo wakati huo ataweza kutangaza Uislamu Na kutekeleza mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo akanatuelezea Amr ibn Abasa Abu Najih radhiyallahu anhu, yeye mwenyewe kwa ulimi wake yale yote ambayo yalimtokea mpaka kuingia katika Uislamu na mpaka kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na akaeleza kwa ufupi baadhi ya mafundisho ambayo ameyasikia mwenyewe kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na hiyo ndio mahalu shahid. Kwa hivyo kwa ufupi, katika darsa iliyopita tulieleza Amr ibn Abasa jambo ambalo lilimpelekea yeye kusilimu. Ma alladhi hamalahu ala ad-dukhuli ila fi al-islam, jambo gani ambalo lilikuwa ni sababu iliyomsukuma Amr ibn Abasa kutafuta haki na Uislamu. Akaeleza yeye mwenyewe kwamba aliona kwa fitra yake ya kwamba watu wake Makuraish na Waarabu waliokuwa pale mji wa Aljazira Al-Arabia walikuwa katika upotofu, yeye akiwa ni mushrik, lakini moyo wake ulikataa ya kwamba hii ibada ya masanamu haiwezekani ikawa ndio ibada ya haki, na hawa masanamu haiwezekani wakawa wao ndio miungu ya ukweli ya haki inayopasa kuabudiwa. La yumkin hadha. Hii fitra yake ya maumbile aliyomuumba nayo Allah azza wa jalla, na fahamu na busara. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu samian basira. Fahamu yake, macho yake na akili na busara ikampelekea kufahamu kwamba mimi ingawa ni katika watu wa jahilia, lakini haya wanaoyafanya jamaa zangu sio ya sawa. Idhan ma huwa alhaq? Sasa akaanza kusikia habari kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo akaanza kutafuta habari zake, akaanza kumuulizia mpaka akaoneshwa Muhammadun alayhi salatu wasalam yuko wapi. Akamfuata, akamweleza, akamuuliza, wewe ni nini? Ma anta, sio wewe ni nani. Amjua kwamba yeye ni Muhammad bin Abdullah, lakini ma ant, wewe ni kitu gani? Wewe ni nini? Qala alayhi salatu wasalam, ana nabii, mimi ni mtume ambaye amenituma Allah azza wa jalla. Akauliza, man nabiyu, mtume nini? Akamweleza, nimetumwa kutekeleza kazi hii na kazi hii na kazi hii. Ndipo hapa imani ikamwingia Amr ibn Abasa, akatangaza Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia an yughadira Makka, aondoke Makka wakati ule, kwa sababu ulikuwa ni wakati mgumu pale Makka, wakati al-ittihad, wakati wa maonevu na wakati wa kutenzwa nguvu Waislamu na kudhalilishwa na kufar walikuwa wao ndio wana nguvu, walikuwa wao ndio wenye ujasiri, na walikuwa wao ndio walio na mamlaka pale Makka kama tunavyojua katika elimu ya sera. Kwa hivyo Mtume akamwambia, rudi kule kwenu, shikamana na haya mafundisho mpaka utakaposikia kwamba sisi tumedhihiri na Uislamu umejitokeza. Akafanya hivyo Amr ibn Abasa. Siku aliposikia Mtume alayhi salatu wasalam amekwenda Madina, akafunga safari moja kwa moja mpaka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Na vitabu vya tarikh vinatuambia hii ilikuwa ni kabla fathi Makka. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamuuliza, taarifuni, wanikumbuka? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, naam, wewe ndiye yule ambaye ulikuja siku kadhaa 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 ukasilimu. Akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, basi nifundishe sasa katika yale mambo ambayo Allah azza wa jalla amekufundisha ambayo mimi sijui. Sasa siku ile Mtume alayhi salatu wasalam akaanza kumfundisha ibada ya sala, ndio hii ambayo tulianza kuieleza. Akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, salli salata subhi, hii ni sala ya kwanza, swali sala ya asubuhi, thumma qsur, alafu zuia usiswali, hatta tartafi'a shamsu qida rumh, mpaka jua lichomoze halafu lipande juu kiasi cha masafa ya mkuki. Ndipo hapo sasa unaweza kuswali swala nyingine ya sunna kuendelea. Kisha akamwambia thumma salli, akambainishia kwa nini uruhusiwi kuswali kipindi hiki baada ya asubuhi na wakati jua linachomoza. Limadha wa mal hikma min an-nahi ani salah. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnai ash-shaytan, usiswali wakati jua linachomoza, kwa sababu wakati ule jua linachomoza baina au katikati ya pembe mbili za shaytan. Wa hina idhin, na wakati huo yasjudu laha al-kuffar, makafiri wanalisujudia lile jua. Kwa hivyo liajli adami mushabahati almuslim bilkafir, kwa sababu au kwa ajili ya Muislamu kutojifananisha na kufar katika ibada ya wakati ambao makafiri wanalisujudia lile jua. Ingawa Muislamu anaposwali ule wakati anaposwali wakati wa tului shams, yeye nia yake si kwamba alisujudia lile jua. Wakati wa tului shams, sunrise, jua linachomoza 6 am au 6:05 au 6:10 mathalan. Sasa wakati huu wa sunrise la yajuzu lilmuslimi an yusalli, naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza Mtume alayhi salatu wasalam illata an-nahi, wa illatu an-nahi anna al-kuffar yasjuduna lishamsi fi hadha al-waqt. Swali ni kwamba Muislamu anaposwali wakati huu, hal yuridu an yatashabbaha bil-kuffar? Hal yusalli al-muslimu an-nafila waqta idhin liajli tulu'i shams? La. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam qata'a sabila al-mushabaha. Mtume alayhi salatu wasalam alitaka kuvunja barabara ya mushabaha ya muslim na kafiri katika jambo lolote lile ambalo muislamu na kafiri analifanya, jambo lolote ambalo ikhtassa biha al-kuffar, makafiri wamejihusisha nalo, khasun bihim, ni makhsus kwao. Fala yajuzu lilmuslimi an yaf'al, si sawa kwa muislamu kulifanya, hata ikiwa muislamu makusudio yake sio kujifananisha, lakini qat'an li hadha sabil wa hasman li hadhihi almadda, maddat almushabaha. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa. Ndio maana akamwambia Amr ibn Abasa, hina idhin yasjudu laha alkuffar. Sasa baada ya jua lishapanda juu masafa ya mkuki dakika 20 takriban, robo saa mpaka 20, baada ya jua kuchomoza ndio sasa waweza kuswali sunna. Endelea kuswali hatta yastaqilla dhillu birumhi, mpaka kivuli cha mkuki kiwe kimemezwa na ule mkuki, hauonekani, halionekani kile kivuli. Bimaana ukachukua mkuki ukausimamisha, mkuki ule utakuwa hauna kivuli. Wakati huo pia sasa umeingia katika wakati nahi, ni wakati mwingine ambao ndani yake huruhusiwi kuswali. Na huu ni wakati ambao takunu shamsu fi wasati as-samaa au fi kabidi as-samaa, jua lipo katikati ya mbingu. Kwa lugha nyingine liko juu ya utosi wa mwanadamu. Ukinyanyua uso wako utaliona jua lipo juu yako kabisa, limesimama. Wakati ule jua likiwa lipo sawia juu ya utosi wa mwanadamu katikati ya mbingu, perpendicular kwa lugha ya wanahesabu 90 degrees, wakati huo pia kadhalika ni wakati nahi, huruhusiwi kuswali. Swala yoyote ya sunna la yajuz illa salatun dhatu sabab, isipokuwa swala iliyo na sababu. Mfano wa swala iliyo na sababu ni tahiyatul masjid. Ukiingia msikitini wakati huu kuna salatul janaza pahali mathalan msikiti wa Memon, na ukaingia saa 6 wakati ambao jua lipo katikati, la tajuzu sala wakati huo. Lakini kwa sababu tahiyatul masjidi ni swala iliyofungamanishwa na sababu, tusalli liajli dukhulika fil masjidi, tuaddi tahiyatan Fil masjidi. Kwa hivyo ile swala imekwenda na sababu, ndio maana swala hiyo inajuzu kuswaliwa fi wakati nahi. Kwa hiyo swala yoyote iliyo na sababu inaswaliwa kwa sababu, tajuzu tilka sala. Lakini nafila mutlaqa, swala yote ya sunna tu ambayo haina sababu, la tajuzu. Ndio amwambia Mtume alayhi salatu wasalam Amr ibn Abasa maneno hayo, hatta yastaqilla adh-dhill birumh thumma qsur an salah. Wakati huo ukifika sasa zuia kuswali mpaka jua lipendukie. Fa innahu hina idhin tusjaru jahannam. Sasa mueleza pia hikma kwa nini wakati huo uruhusiwi kuswali. Uruhusiwi kuswali wakati huo kwa sababu ndio wakati ambao moto wa jahannam unawashwa. Moto wa jahannama unawashwa wakati huo, tusjar jahannam. Fa idha aqbala al-fai'u fasalli. Sasa kivuli kikishaanza kujitokeza, fai ni kivuli, kikishaanza kivuli kujitokeza, sasa ndio waweza kuswali. Bimaana ya kwamba unasubiri mpaka zawali shams. Zawal ni kupindukia kwa jua. Kwa hiyo jua lipo katikati, ndio hili. Jua likishafika katikati kwa masaa takriban, tuipe wakati au time, tuseme mathalan ni 12:05 PM. Hapo ndio jua lipo katikati. Kwa lugha ya kitaalamu jua likiwa katikati linaitwa zenith. Ukiingia katika lugha ya falaki, ukitaka kujua saa ngapi jua lipo katikati, angalia saa za zenith. Zenith ni wakati ambao jua lipo katikati ya mbingu. Hakuna swala ya sunna. Utasubiri wakati huo, hakuna kivuli. Ukisimamisha shakhs, kitu chochote ambacho kina kivuli, utaona la yujad lahu dhil, halina kivuli. Ndio maana ya hatta yastaqilla dhillu birumhi. Sasa ukishaona fai inaanza wakati gani? Fai itaanza wakati jua limeanza kusongea. Kwa hivyo jua limetoka upande wa mashariki, limepaa likaja katikati ya mbingu, likifika hapa katikati, taksur ani salati, unazuia kusali. Likishaanza jua kupindukia upande wa pili, kushuka magharibi, sasa unaanza kuswali. Sasa jua likishaanza kupindukia, ndio kivuli kinaanza kujitokeza upande wa mashariki. Jua likija huku, kivuli kinajitokeza upande huo. Jua likiwa huku upande wa asubuhi, kivuli kipo upande wa magharibi. Na jua likipendukia upande wa magharibi, jua lipo upande wa kivuli kiko upande wa mashariki. Sasa fai itaonekana. Ukishaona fai imeanza kujitokeza ya mkuki, sasa unaanza kuswali. Hiyo ndio zawali. Na hapo ndio mwanzo wa salatu dhuhri. Zawal baada zawal, dakika 20 au robo saa takriban baada ya jua kuwa katikati ya mbingu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo ikiwa una salatu dhuha huja swali, ikifika wakati huo huna salatu dhuha mpaka ingie dhuhri. Sasa utaswali sunna ya dhuhri, wakati wa dhuha ushamalizika. Asema fa idha aqbala al-fai'u fasalli. Kivuli kikishaanza kujitokeza, sasa ingia katika swala, swali swala ya sunna, na ndio wakati wa faradhi ya dhuhuri pia inaingia wakati huo. Fa inna salata mashhuda mahdhura, swala wakati huo unapoiswali inashuhudiwa na malaika na inahudhuriwa na malaika. Hatta tusalli al-asra, mpaka ifike wakati wa al-asri. Ikifika wakati wa asri, endelea kuswali wakati huo, unaswali faradhi baada ya faradhi ya dhuhuri. Kama una sunna utaka kuswali, swali swala ya sunna, endelea sunna yote utaka kuswali, swali sunna mutlaqa ambayo haina sababu, nafila mutlaqa jaiza baada dhuhur rak'atayn, swali mpaka asri, jaiz. Kama vile usiku salatu al-layli mathna mathna. Na hivi kadhalika wakati wa dhuhri, baada dhuhur tusalli ma shit an tusalli mpaka ifike wakati wa asri. Thumma qsur ani salah. Ikiingia wakati wa asri, sasa zuia, baada ya kusali asri hakuna tena sala nyingine ya sunna, hatta taghruba ash-shamsu, mpaka jua lizame. Sasa huo ni wakati wa tatu, wakati nahi. Wakati nahi ya kwanza imeanza Baada subh. Wakati ya nahi ya pili baada ya istiwa, inda alistiwa, wakati wa jua kusimama katikati. Wakati wa tatu ndio huu baada ghurubi shams. Fa innaha taghrubu, amweleza kwa nini kila wakati aliyokatazwa Amr ibn Abasa asiswali, ameelezewa sababu yake kwa nini. Akaambiwa fa innaha taghrubu baina qarnai ash-shaytan, kwa sababu jua wakati ule linapozama kama vile wakati lilipochomoza linazama baina ya pembe mbili za shaytani. Wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar, na wakati huo vile vile makafiri wanalisujudia kama walivyolisujudia wakati wa tulu'i shamsi lilipochomoza, pia wanalisujudia wakati linazama. Kwa hivyo ili Muislamu asijifananishe na kufar katika ibada ya wakati huo wa ghurubi shams, ndio akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam sala inda ghurubi shams, mpaka jua lizame. Likishazama jua, qal, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn Abasa akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, faqultu ya nabii Allah, nikasema kumuuliza ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, falwudhu hadithni anhu, na kuhusu kutawadha hebu nieleze kuhusu wudhu. Faqala, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ma minkum rajulun yuqarribu wudhu'ahu au wudhu'ahu, hakuna mmoja wenu yoyote ambaye atakaribisha maji ya kutawadha. Wudhu bifathi alwaw ni maji ya kutawadhia, na wudhu bidhammi alwaw fi'lu at-tahara, kama vile suhur na sahur. Suhur ni kitendo cha kula daku, na sahur ndilo lile daku lenyewe chakula. Kama vile tuhur ni kitendo cha tahara, na tahur ni kile kinachotumika kutahirisha. Kwa hivyo katika lugha fi'li kama hizi ambazo zinakuja kwa sigha ya fa'ul na fu'ul, fa'ul kwa fatha ni kile kitu, na fu'ul kwa dhamma ni kile kitendo cha kutekeleza lile jambo. Akamwambia, ma minkum rajulun yuqarribu wudhu'ahu, hakuna mmoja wenu yeyote ambaye atakaribisha maji yake ya kutawadhia, fayatamadmad wa yastanshiqu fayanthur au fayantathir, kisha akasukutua na akavuta maji katika pua kwa hewa, kisha akayatoa yale maji katika pua kama tunavyojua tunavyotawadha katika ghasli alwajhi, illa kharrat khataya wajhihi wa fi wa khayashimi. Wakati huo Muislamu anapofanya vitendo hivi vitatu, akatawadha, wakati wa kutawadha akasukutua, akaweka maji, akayavuta maji na hewa ya pua, akayapeleka mpaka ndani ya khayashim. Khayashim ni jamu khayshum, na khayshum ni yale mapua ya ndani. Ndivyo ilivyo katika sunna ya kutawadha. Kuna madhmadha ambayo ni kusukutua, kisha kuna istinthar na kuna istinshaq. Hiki ni kitendo cha kuvuta maji kwa pua na kuyatoa yale maji kwa hewa ya pua. Unayavuta maji mpaka ndani ya pua, kule ndani kwenye kitu ambacho kinaitwa mapua katika lugha ya Kiswahili, kwenye khayshum ndani kule kuna kutoka ghunna. Kwa wale wanaosoma wanaojua elimu ya tajwid, kuna kitu kinaitwa ghunna. Ghunna inatoka kwenye khayshum, haitoki katika pua hapa mbele, ndani ya khayshum ndipo inatoka ghunna ambayo inafanywa na nuni sakina au tanwin inapokutana na herufi tatu, herufi nne, afwan, herufi nne, yanmu ya nun mim na waw. Nuni sakina au tanwin ikikutana na hizi herufi nne katika lugha ilmu ya tajwid unaleta ghunna ambayo inatoka kwenye khayshum. Faman, hiyo ndio ghunna. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, ghunna hiyo. Ukiondoa ghunna katika khayshum utaona kwamba utahisi kwamba hakuna ghunna. Mfano nikisema faman ya'mal, nimeleta idgham lakini sikuleta ghunna. Katika ilmu ya tajwid Hii ni makosa. Faman ya'mal ni idgham, idgham an-nun sakina fi al-ya fi an-nun sakina au nun sakina fi al-ya, lakini sikuleta ghunna. Nikileta ghunna itakuwa faman. Angalia tofauti hiyo, ndio khayshum, as-saut alladhi yakhruju min al-khayshum ndio inaitwa ghunna, lakini iko katika tajwidi ya Hafs an Asim na makari wengine, sio makari wote. Ukisoma Qur'ani kwa qiraa na riwaya ya kina Khalaf an Hamza, ghunna hiyo hakuna, unasoma bila ya ghunna. Utasoma faman ya'mal mithqala, faman ya'mal, unakwenda mbele hivyo. Kwa kumsikia msomaji asoma faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, mbona huyu amesoma bila ya ghunna? Asome Hafs an Asim. Tariq, tuko pamoja. Muislamu akitekeleza vitu hivi vitatu, madmadha, istinshaq na istinthar, ukatoa yale maji, illa kharrat khataya wajihi wa fihi, yanateremka, yanaporomoka, yanaanguka makosa, madhambi yaliyofanywa katika uso na uso, na madhambi yaliyoko katika mdomo, fihi, fihi ni mdomo, famihi, wa khayashimihi, na madhambi yaliyoko ndani ya pua. Hivi viungo vitatu hivi vilioko katika uso pamoja na uso, vilivyobeba hivi viungo vina madhambi. Uso na madhambi yake ya macho na mengineo ya kuona, yale madhambi ya kuona. Kuna vitu vingi sana umeviangalia, vingine vya halali, vingine vya haramu, vingine vya makruhu, vingine ambavyo vina hukumu mbalimbali. Sasa vile ambavyo umeviangalia vya makosa, unapotawadha ukaosha uso kisawasawa vile inavyotakikaniwa, kharrat khataya wajhi, makosa yaliyofanywa na uso wote huu yanaanguka, na yale maji yanapotiririka, yanapomwagika. Fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehema yake jalla jalaluhu. Angalieni namna wudhu ni ibada, si zoezi la kujisafisha tu la kawaida, ibada min ibadati alislam. Kuna makosa yanafanywa na pua na mdomo, fihi kuna makosa ya mdomo. Umezungumza maneno ambayo ya machafu, maneno matusi mabaya, na makosa madhambi yanafutika. Ila kumbuka, kama ikiwa kuna makosa ambayo umeyafanya, taallaqa bihadhihi alkhataya huquqa adamiyin akhar, kama kuna makosa mengine ambayo umeyafanya ya mdomo yanayofungamana na haki ya Muislamu, hiyo hutotosheka na kutawadha peke yake, bali tahtaju ila madha? Tahtaju ila alistihlal. Na maana istihlal maana yake ni kujihalalisha, kujitoa katika kosa la yule uliyemkosea. Uende kwake ukamwombe radhi, ukamwambie ndugu yangu, mimi nimekusengenya, unisamehe. Ndugu yangu, jana nilikutukana matusi, unisamehe. Ndugu yangu, jana nilifanya hivi, unisamehe. Istihlal, utake kujisafisha, utake kujitoa katika dhima ya madhambi ambayo lau hutofanya tati yawm alqiyama wa hadhihi alkhataya ala a'naqika au ala unuqik, na haya makosa umeyabeba juu ya mgongo na shingo yako yapo. Sasa yule uliyomtukana duniani jana, yule uliyomsengenya kule duniani, wewe uliona jambo la kawaida. La, inda Allah azza wa jalla laysa biamrin adi, yataallaq bidhalika dhimam, kuna dhimma kubwa umebeba, tati biha yawm alqiyama. Ukishaletwa siku ya kiyama na wewe hukujitakasa kule duniani na yeye hukumalizana naye kule duniani, fatati yawm alqiyama, kuna madha muqassa, qisas, hukumu mbele ya Allah azza wa jalla itapita ya kwamba kila aliyedhulumiwa la budda an ya'khudha haqqahu min adh-dhalim.
Kila aliyedhulumiwa atachukua haki yake kutoka kwa yule aliyedhulumu. Ayya dhulmin kan, dhulma yoyote ile. Ulidhulumu mali duniani hapa, mambo yakaenda sawa, mambo yakaenda shwari fi dunia. Tena wengine utafuta paka judgment sasa, akatafuta court ruling ya kumsaidia katika dhulma yake aliyoifanya. Dhulma ya mali, dhulma ya nyumba, dhulma ya ardhi, dhulma ya haki, dhulma ya mirathi itakayokuwa. Ukapata na court ruling ya kukusaidia kwa sababu ya hila na mambo uliyoyafanya kotini, na koti ikasimama na wewe fi dunia. Lakini يوم القيامة hili haliwezi kusahauliwa. Tati biha يوم القيامة amama almaliki ad-dayyan alladhi la yudhlamu indahu ahad, ambaye hadhulumiwi kwake mtu yoyote. Ya ibn Adam, ulimdhulumu mwenzio kadha wa kadha wa kadha, ulimtukana, ulimtusi huyu, ukamsengenya huyu, ukamsema huyu vibaya. Tati يوم القيامة kujisafisha naye, tukhadh min hasanatik, tukhadh min hasanatik fayu'ta, chukulia thawabu zako apewe kadiri ya kile kiwango ulichomtusi, kadiri ya kile kiwango ulichomsengenya. Allahu a'lam hisabu itakuwaje, Allahu a'lam. Yakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, safishaneni hapa duniani kabla haijafika siku ya kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna tena masala ya dirham na dinar, hakuna. Leo duniani waweza kumridhisha mwenzio kwa mali uliyomkosea, ukaenda kumwomba msamaha na ukampa na senti juu yake akaridhika. يوم القيامة من أين تأتي بالمال؟ من أين تأتي بالدولار؟ من أين تأتي بالشيلينج والدينار والدرهم؟ من أين تأتي؟ Hisabu يوم القيامة بالحسنات والسيئات. Zile thawabu ambazo uliziendea mbio za swala, zile thawabu ambazo ulizitafuta kwa tabu za siyam, za sadaqa, za qiraat alquran, za haji na umra na nyinginezo, tuwazza يوم القيامة, zende zikagawanywe, zawadi utapewa watu kwa wale waliowakosea. Sasa basi omba Mungu zisimalizike, maana zikishamalizika na hisabu bado yaendelea ya wale waliowakosea wengi, inageuzwa. Na kugeuzwa ni kwamba sasa wale ule wadhulumu na kuwakosea, makosa yao yachukuliwe ubandikiwe wewe. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako subhanahu jalla wa ala amdhulumu yoyote. Kwa hivyo haya ni makosa ambayo la yataallaq biha huquq al-adami, hayafungamani na haki za mwanadamu. Sije ukaona kwamba waweza ukasengenya mtu, ukamtukana mtu, ukatusi unavyotaka, alafu ukasema si nitatawadha tu, si hii hadithi yasema kharrat khataya wajhi wa fihi, makosa ya mdomo yote yanaanguka kwa kutawadha na kusukutua. La, yale ambayo yana dhimam, yana huquq tahmilha, tahmilu hadhihi alhuquq hatta tusaffiya ma bainaka wa baina man zalamtahu, mpaka usafishe yale yaliyoko baina yako na yule uliyemdhulumu. Na makosa mengine ya khayashim, makosa yaliyofanywa na pua. Makosa yanayofanywa na pua ni harufu. Ukasikia ukaenda ukatafuta harufu au ukanusa harufu ambayo ilikuwa hufai kwenda kuinusa, hufai kuinusa. Katika munasaba wa maharusi ambazo zipo katika mujtama za Kiislamu, wanawake wa Kiislamu wanakwenda maharusini, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake wetu wa Kiislamu wote kwa jumla, wanatakiwa wanapotoka wakwenda katika maharusi wajihifadhi sana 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 na harufu na manukato. Wahakikishe kwamba harufu ile haifiki kwa mume yoyote ambaye ni ajnabi anha, mume ambaye ni wakando hafai kuipata harufu ile. Ma yajuz, haram, wa huwa min kabairi dhunub, katika madhambi makubwa, kama thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke yoyote anayepita mbele ya waume, Ikasikika harufu yake na waume wakawa wananusa harufu yake nzuri, fahiya kadha wa kadha wa kadha. Tamko hili la kadha na kadha na kadha likafasiriwa kwamba maana yake ni katika hukumu ya zania, kwa sababu anafungua barabara ya zina, anafungua wasila min wasaili az-zina wal iyad billah. Sasa na mume pia naye atakiwa pia ajiweke mbali na mambo kama hayo, harufu kama hizi ambazo ni nzuri za manukato, usiende ukazitafuta, usiende ukazitafuta kule kule ziliko hizi harufu, na wewe ukajipeleka. Usije ukaniuliza sasa mimi kazi yangu ya tuktuk nitafanyaje? Hiyo utajibiwa inshallah na mashekhe hapa. Musa. Thumma idha ghasala wajhahu kama amarahu Allah illa kharrat khataya wajhihi min atrafi lihyatihi ma'a al-ma. Akiosha kadhalika uso, makosa aliyoyafanya na uso yote yanateremka, yanamiminika pamoja na maji, yanatoka kupitia kwa yale madevu pindi anapoosha uso wake. Kharrat khataya wajhihi min atrafi lihyatihi. Mtume alayhi salatu wasalam anakubainishia mpaka yale makosa yanapitia wapi kuanguka. Yanaanguka kupitia kwa ncha ya madevu. Maji yanapomiminika yanakwisha, mwisho yanatokea na madevu hapa kwenye ncha, ndipo makosa yanaanguka. Lau Allah azza wa jalla angekuwezesha akakupa macho ambayo unaweza kuyaona yale makosa namna yanavyoanguka, wallahi waislamu tungeshikamana na ibada ya wudhu na tahara kwa namna ambayo ingelikuwa ya ajabu sana. Lakinna ma nara hadhihi al-umur al-ghaibiyya, hatuyaoni haya mambo ya ghaib, lakini tuamini, lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhbarana bidhalik, sababu ametueleza Mtume alayhi wasallam makosa yanaanguka, yanaanguka na yale maji yanapomiminika na ya kushuka kutokamana na ncha za ndevu za Muislamu. Thumma yaghsilu yadayhi ila almirfaqain, kisha Muislamu anaosha mikono yake mpaka kwenye vifundo au visukusuku vya mkono. Na haya maneno amfundisha Mtume alayhi salatu wasalam sahabi wake Amr ibn Abasa, anapoosha mikono, illa kharrat khataya yadayhi min anamilihi ma'a alma. Unapoosha mikono, makosa yaliyofanywa na mkono, makosa ya batsh, yanamiminika, yanaporomoka, yanaanguka yale makosa, na yale maji yanapoanguka, yanapotoka kupitia kwa anamil. Anamil ni ncha, atraf al-asabi', anamil, kama alivyotueleza Mtume alayhi salatu wasalam bidiqa, kwa undani na kina, makosa yanatoka vipi, yanaanguka vipi ya uso, pia makosa ya mikono yanaanguka kupitia kwa ncha za vidole. Thumma yamsah ra'sahu, kisha anapangusa uso wake, kichwa chake, illa kharrat khataya ra'sihi min atrafi sha'rihi ma'a al-ma, na makosa yaliyofanywa na hiki kichwa pia yanamiminika na yanaanguka kupitia kwa ncha za nyele pindi unapopangusa zile nyele kwa mikono yako yaliyo na maji. Thumma yaghsilu qadamaihi, vile vile miguu unapoosha, ila alka'baini, mpaka kwenye vifundo viwili vya miguu, illa kharrat khataya rijlaihi min anamilihi ma'a alma, na makosa kadhalika yaliyofanywa na miguu, makosa ya almashi, makosa ya kutembea yaliyofanywa na miguu, au kosa lingine lolote lililofanywa na miguu, yanaanguka yale makosa, yanatoka na maji kupitia kwa ncha za vidole kama vile mikono. Fa in huwa qama yusalli, sasa muislamu huyu akishasimama baada ya kutawadha, akasimama imara wima ili kusali, fahamida Allah ta'ala, kamhimidi Allah azza wa jalla katika kusoma suratul Fatiha, akasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, akasoma sura al-Fatiha, wa athna alayhi, na akamsifu Mola wake subhana jalla wa ala, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, akaendelea kusema hivyo, wa majadahu, na akamsifu Mola wake azza wa jalla na kumadhimisha, billadhi huwa lahu ahl, kwa yale ambayo Allah azza wa jalla Anastahiki kuadhimishwa nayo na anastahiki kusifiwa nayo, katika sifa za rahma, katika sifa za utukufu na katika sifa za ufalme, kama tunavyosoma katika suratul Fatiha. Ar-Rahmani Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim. Wa farragha qalbahu lillahi ta'ala, na moyo wake akauvua kutokamana na mashughuli mengine yote ya dunia, akautoa moyo wake kutokamana na mafungamano mengine yote ya kidunia, akauleta ukawa moyo ule ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bimaana akaingia katika khushu' ndani ya sala, akamlekea Mola wake azza wa jalla kwa mwili na akamlekea Mola wake Allah azza wa jalla kwa moyo, kwa khushu'. Illa nsarafa min khati'atihi kahayatihi yawma waladathu ummuhu, isipokuwa Muislamu huyu baada ya kuwa amekwisha kuyafanya haya yote aliyoeleza Mtume alayhi salatu wasalam, isipokuwa insarafa, anatoka Muislamu huyu kutoka katika ile sala, akishatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, hiyo ndio insiraf. Akitoka Muislamu katika sala hii, huwa ametoka katika khati'ati, ametoka katika makosa yake aliyoyafanya Muislamu huyu, kahaiatihi, kama ile siku ambayo waladathu ummuhu, mamake alivomzaa. Haya ndiyo maneno ya Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, kutokamana na namna ambavyo swala ni sababu ya kufuta madhambi na kadhalika tahara ni sababu ya kumfutia Muislamu madhambi. Na ndio maana Muislamu kupitia kwa haya anahimizwa kuwa na ibada ya raja, kuwa na matarajio makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba anasamehewa madhambi kupitia kwa ibada hii. Fahadatha Amr ibn Abasa bihadha alhadith. Amr ibn Abasa akaisimulia hadithi hii, akamsimulia Aba Umama. Aba Umama pia ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahib Rasulillah. Faqala lahu Abu Umama, Abu Umama kusikia hadithi hii akamwambia Amr ibn Abasa, ya Amr ibn Abasa, ewe Amr ibn Abasa, unzur madha ma taqul, hebu tizama haya uliyosema. Fi maqamin wahid, katika tukio moja, katika maqam moja, katika mnasaba mmoja, yu'ta hadha ar-rajul, haya yote apawa mtu mmoja, haya yote katika maqam hii moja. Maana ya ibara hii, Abu Umama amuuliza, amwambia Amr ibn Abasa, haya uliyoyaeleza ni mengi mno, yani fadhila ambazo umezitaja ni fadhila nyingi sana, kwamba Muislamu kila anaposukutua madhambi yanamiminika, anapotia maji katika pua na kutoa madhambi yanamiminika, akiosha uso madhambi yanamiminika, akiosha mikono madhambi yanamiminika, wa hakadha wa hakadha, mpaka akisimama katika swala na madhambi yote yanafutwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka anakuwa kama ile siku aliyozaliwa. Sasa Abu Umama radhiallahu anhu akaona kwamba haya yaliyoelezwa ni mengi, thawabu hizi na fadhila ni nyingi, wakati amali ni mbili peke yake. Wewe kitu ulichokifanya ni kwamba umetawadha na umeswali swala moja peke yake. Sasa Muislamu anapewa haya yote kutokamana na hizi ibada mbili peke yake. Sasa Amr ibn Abasa Abu Umama amuuliza Amr ibn Abasa, hebu angalia haya uliyosema, huenda ikawa kuna jambo umeliacha au umesahau. Ndio maana yake. Si kwamba Abu Umama ana shaka juu ya aliyosema Amr ibn Abasa, hasha lillah. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao imesimama ijma' ya wanazuoni, imesimama ijma' ya wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa ya kwamba masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wamesafishika na kusema urongo au kumsingizia Mtume alayhi salatu wasallam maneno ya uongo. Imesimama ijma' ya ahli sunna wal jamaa qatibatan, hakuna aliyetoka katika ijma' hii ya ahli sunna wal jamaa isipokuwa ambaye laysa min ahli sunnati wal jamaa, karafidha wa shia na wengineo waliokuja kuwatuhumu baadhi ya sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akina Abu Huraira na wengineo, kwa malengo wanaojua wao na malengo wale wataka wao. Lakini la yahumuna, haitudhuru sisi kwa sababu khilaf yao la yu'tadu bihi, haitambuliki katika ilmu ya Kiislamu, katika ahli sunna wal jamaa, la yu'tad. Kwa hivyo ndio maana tumesema hivyo kwamba Abu Umama radhiallahu anhu hakumaanisha kwamba huenda labda Amr ibn Abasa kuna kitu amekiongeza juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasha lillah, abadan. Ni kwamba ataka kuhakikisha labda kuna kitu amesahau, kwa sababu hapa mambo yaliyotajwa ni mengi, fadhila zilizotajwa ni nyingi na kubwa, wakati amal na ibada ni mbili. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa Amr ibn Abasa atoa maelezo, ataka kumbainishia ya kwamba mimi sijasahau kitu, mimi sijasahau kitu wala sijaacha kitu, licha ya kwamba naweza kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha. Sasa sikizeni maelezo ya Amr ibn Abasa, asema ya Aba Umama, ewe Abu Umama, laqad kaburat sinni, mimi umri wangu ushakuwa mkubwa, au kabirat sinni, waraqa azmi, na mifupa yangu ishadhoofika, umri ushasongea na mifupa ishadhoofika, waqtaraba ajali, na mwisho wangu unakurubia, nipo karibu sana mimi na kaburi, nipo karibu sana na ajali. Wama bi haja an akdhiba ala Allah ta'ala wala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kutokamana na haya ya kwamba umri huu, katika uzee huu, hapa nilipofika katika marhala hii, kwamba nakaribia kuingia kaburini, eti nifikirie kwamba naweza kumzuia naweza kuzua maneno juu ya Allah subhanahu wa ta'ala au juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema law lam asma'uhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, law kama haya maneno mimi sikuyasikia kwa mtume alayhi salatu wasalam, illa marra, isipokuwa mara moja, au marataini au thalathan, au mara mbili au mara tatu, hatta adda sab'a maratin, mpaka kataja mara saba. Ma hadathtu abadan bihi, haya maneno lau kama mimi sikumsikia mtume alayhi salam kwamba angelikuwa ameyasema mara moja au mbili au tatu mpaka mara saba, angelikuwa ameyasema, mimi nilikuwa sina haja ya kuyasema, kwa sababu ametaja mara moja au mbili, mara tatu peke yake au mara saba. Lakini sami'tuhu akthara min dhalik, ni kwa sababu haya maneno nimemsikia mtume alayhi salatu wasalam akisema zaidi ya mara hizo, kwa maana ya kwamba haya maneno kararaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam maratin adida, ameyarudilia mtume alayhi salam maneno haya mara nyingi sana katika munasaba nyingi sana, na Amr ibn Abasa kila mara akiyasema haya maneno yeye wasikia. Kwa hivyo amhakikishia Abu Umama radhiallahu anhu ya kwamba maneno haya sijawacha kitu, sijasahau kitu, licha ya pengine mtu aweza kufikiria labda namzushia Mtume alayhi salatu wasalam maneno ya uongo, au Allah azza wa jalla namwekea maneno ya uongo. Ikhwata al-iman, katika jaula hii tuliokuwa nayo katika hii hadith ambayo ni ndefu na faida zake ni nyingi, somo ambalo tunatoka nalo katika hadithi hii ni somo kubwa linalorudi katika anwani tuliokuwa nayo ya kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinamjalia Muislamu awe ni mwenye kutaraji msamaha wa Allah azza wa jalla na maghfira ya Allah azza wa jalla ni ibada ya tahara ya wudhu na kadhalika ibada ya sala. Ibada hizi mbili kwa hakika ni ibada kubwa, na kama mlivyosikia maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, ikiwa Muislamu atakuwa na makosa ambayo ameyafanya ambayo hayana huquq al-akharin, hayana huquq al-adamiyin, ni makosa ambayo ni bainahu wa baina rabbih, moja kwa moja Muislamu huyu unatoka katika ile swala kama siku uliozaliwa. Madhambi yaliyo na huquq, rejesha haki za watu, urudi katika swala, uswali kwa namna hii, unatoka kama siku uliozaliwa. Haya ndio ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametueleza, na hadith kadhalika ya 24 tumesoma hii hadithi Uthman, hadithi ya Anas, qarana ma sharahna, aiywa, hadithi ya 24 kadhalika iko hapo hapo, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika sahaba, faqala, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, asabtu haddan, mimi nimefanya kosa au dhambi ambalo halina ndani yake had. Yani hii had inayotumika hapa ni maana ya kilugha, si maana ya istilah ya kisheria. Haddi katika lugha maana yake ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio had. Ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Kwa hivyo hima ni hudud katika lugha, hima ni mipaka. Tilka hududu Allah fala taqrabuha au fala ta'taduha, hiyo ndiyo mipaka ya Allah azza wa jalla, msikurubie au msivuke. Kwa hiyo hadi katika lugha ni mipaka. Muislamu akifanya makosa huwa amevuka mipaka ya Allah azza wa jalla, kwa hivyo aweza kusema asabtu haddan, nimevuka mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni kilugha. Katika istilahi ya kisheria kuna maana nyingine ya hadi, na hadi ni kosa au dhambi ambalo limewekewa punishment yake maalum, inaitwa hudud. Lakini hiyo ni maana ya kisheria. Mfano, anayeiba akatoa mkono, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Hadha had min hududillah. Aliyezini apigwa mboko 100 ikiwa hajaoa na mke hajaolewa, apigwa mboko 100 wa taghribu am, punishment mbili. Kiislamu tungekuwa tuna sheria za Kiislamu zinafanya kazi. Kijana amezini na msichana ambaye hajaoa na kijana hajaoa, punishment yake wanakula mboko 100 wote wawili. Kisha wataghribu am, halafu wanahamishwa, wanatolewa katika mji muda wa mwaka mmoja, wanahamishwa katika ule mji. Taghrib ni mkaazi wa Mombasa, unatolewa Mombasa, unapelekwa huko Garissa, kaishi huko, nenda kule kwenye ngamia Mandera, Loitokitok huko.
Kaishi mwaka mmoja mzima. Punishment ya Kiislamu. Hadha had min hududillah. Amma zani المحصن المتزوج ما حده؟ ها؟ ايش حده؟ ها؟ Ukisema rajm umekosea. ها؟
الرجم حتى الموت.
الرجم حتى الموت. Kuna tofauti baina الرجم na الرجم حتى الموت. ايش الفرق؟ الفرق ها؟
ممكن يرجم ولا يموت.
يمكن يرجم ولا يموت. Aweza kuwekwa pahali akapigwa mawe, jiwe la kwanza, la pili, la tatu, akatoka akakimbia. Akishakimbia tushampiga mawe, Sheikh akasema lakini tushampiga mawe tosha jamaa, خلاص. هذا رجم. لكن هل مات؟ إذن ما هو الحد؟ الرجم أم الرجم حتى الموت؟ ها؟ حتى الموت. لازم يموت من الرجم؟ لازم يموت. الدليل؟
الذكر بالذكر جلد 100 وتغريب عام.
أها.
الثيب بالثيب الرجم.
الرجم. ما قال النبي صلى الله عليه وسلم، ما قال الرجم حتى الموت، قال الثيب بالثيب الرجم. وين الموت؟
منسوخ.
منسوخ. Mpaka akafa. Hakuweza kukimbia. Je, angekimbia?
آية نسخت لفظ
ها. الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة. البتة معناها الموت. يحتاج بحث، تبحث طارق، تمام؟ هاي. تأتينا بالبحث الدرس القادم إن شاء الله. تساعده في البحث، تساعده أيضا في البحث. إيش البحث؟
يعني
ها؟ الزاني الثيب. أيوة، إيش حده؟ الرجم أم الرجم حتى الموت؟ هاي يقول عليه الصلاة والسلام، Huyu bwana akamwambia Mtume alayhi salam, ya Rasulullah, asabtu haddan, ewe Mtume wa Allah, mimi nimefanya makosa, nimefanya dhambi ambalo ndani yake nimekeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kosa ya yale makosa ambayo yana punishment kama vile kuiba na kuzini na kunwa tembo, la. Faqimhu alayya, kwa hivyo nisimamishie ta'zir, nisimamishie katika sheria ya Kiislam yale makosa ambayo yamewekewa hudud, yanatekelezwa zile hudud. Aliyeiba akatwa mkono, aliyezini apigwa mboko 100, aliyekunwa tembo apigwa mboko 40, aliyemsingizia mwanamke wa Kiislamu kwamba amezini na hana ushahidi anapigwa mboko 80, inaitwa qadhf. Zote ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fajliduhum 80 jalda, zote ni hudud. Sasa makosa ambayo hayana hudud katika Uislamu, kuna kitu ambacho kinaitwa ta'zir. Ta'zir huwa ma yuaqab bihi almudhnib wa lam yada' ash-shari'u lahu haddan mu'ayyanan, ni jambo ambalo anapewa aliyekosea kama iqab, punishment, kwa namna ambayo sheria haijaweka katika sheria, katika utaratibu wake katika sheria. Mfano, sheria haijaweka punishment ya anayetukana matusi, haijaweka, lakini hakim aweza kuiwekea punishment. Sheria ya Kiislamu haijaweka punishment ya Muislamu ambaye anakula yuwala katika mchana wa Ramadhani bila udhur, lakini hakimu wa Kiislamu katika dola ya Kiislamu, katika nchi ambayo inatekeleza hukumu za Kiislamu, inaweza kuweka sheria ya kwamba anayepatikana mwezi wa Ramadhani yuwala mchana bila ya udhuru, Wewe mbona wala? Mimi mgonjwa. Barua ya daktari wapi? Asikwenda kwa daktari, nakula Panadol. Anawekewa punishment. Inatekelezwa katika baadhi ya miji. Katika baadhi ya miji kuna punishment. Ikionekana mchana wa Ramadhani wala na kamatwa, wenda kuna punishment yake, wafungwa siku moja au siku mbili, au waambiwa usafishe maeneo fulani, kuna punishment yake fulani, ta'zir. Sasa hapa huyu sahabi kumwambia Mtume alayhi salam maneno haya, faqimhu alayya, yani nisimamishie punishment ya ta'zir, kwa sababu ni kosa ambalo sio la hadi la Allah azza wa jalla. Tutajua mbeleni kwa nini. Wa hadharati salah. Sasa baada ya huyo sahabi kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam maneno haya, wakati wa sala ukafika, swala ikakimiwa, watu wakaswali. Fasalla ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sahaba yule akasali pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam. Falamma qada as-salah, alipomaliza sala yake, qala Mtume sahaba yule akarudi tena kwa Mtume alayhi salam akamwambia, ya Rasulullah inni asabtu haddan. Akarudia ile maneno tena, inni asabtu haddan faaqim fiya kitab Allah, nisimamishie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale makosa ambayo mimi nimeyafanya. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, akamwambia, hal hadarta ma'ana as-salah, wewe uliswali na sisi jamaa? Na Mtume alayhi salam yajua maana swali hili alimuuliza kabla hajaswali. Sasa Mtume alayhi salam ataka kumtolea hukumu ya Kiislamu, ndio maana amwambia hal hadarta ma'ana as-salah, hii swala ya jamaa wewe uliswali na sisi? Sahaba akamjibu, naam ya Rasulullah, naam nimeswali na nyinyi. Qala, Mtume alayhi salam akamwambia, qad ghufira lak, basi lile kosa ambalo umelifanya ushasamehewa. Ma hadha ikhwan? Hadha dhanb, ili ni kosa ambalo ni duna haddin min hududillah, ni chini ya yale makosa ambayo yaliyo na hudud. Si kosa la kuiba, si kosa la uzinifu, si kosa la kunywa tembo la kulewa, si kosa la qadhf, kusingizia mwanamke wa Kiislamu uzina, au makosa makubwa kama haya ambayo yana hudud. Hili ni kosa kama lile kosa la yule sahabi aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Rasulullah inni asabtu min imra'atin qubla, mimi nimembusu mwanamke. Sasa isipokuwa yule sahabi kule katika ile hadithi ameeleza waziwazi, huyu hapa hakueleza waziwazi, bali ameleta kwa kinaya kwamba nimefanya kosa ya Rasulullah, nisimamishie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati akijua kwamba kosa lile si kosa ambalo lina hadi min hududillah. Ushahidi na dalili ya kwamba kosa hili si kosa ambalo ni la had miongoni mwa hadi za Allah azza wa jalla ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alimwambia qad ghufira laka. Mwanachuoni mkubwa An-Nawawi rahimahullah ta'ala asema hii ibara ya asabtu haddan, asema maanahu ma'siyatan, maana yake ni ma'siya tujibu at-ta'zir, ma'siya ambayo inawajibu ta'zir. Walaysa al-murad al-hadd ash-shar'i al-haqiqi, wala haikusudiwi hapa ile hadi ya kisheria ya uhakika kama vile hadi zina, kama vile hadi ya uzinifu, wal khamri na kunywa tembo, wa ghairihima na mengineo. Kwa nini? Asema fa inna hadhihi alhudud, kwa sababu hadi hizi ambazo lau Muislamu atafanya mojawapo wa haya, la tasqutu bisalati, hayaanguki makosa haya na madhambi haya kwa kuswali. Aliyezini ikathubutu kwamba amezini kwa kujitambulisha yeye mwenyewe na kukubali kwamba mimi jamani nimezini, mimi jamani nimekuna tembo, au shahidi umesimama kwamba amekuna tembo. Sasa hadi ikisimama ya Allah azza wa jalla juu yake, hadi ile haianguki kwa sababu kwamba ameswali. Akimaliza swala yuqamu alayhi alhad, hadi juu yake inasimamishwa vile vile. Wala yajuzu lilimami tarkuha, wala si sawa kwa imamu kuangusha had yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah azza wa jalla. Ndio maana Mtume hapa alayhi salatu wasalam Akaangusha had, akaifanya hadi ile imefutika na swala, swala imeifuta ile had. Kwa hivyo hadi hii ni maasi tu, wala sio yale makosa ambayo yanafanywa yanastahiki Muislamu kuadhibiwa, kwa sababu ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hadi hii au maasi haya, hii hadi ameiangusha. Na sisi tunajua katika sheria ya Kiislam ya kwamba idha thabata al-hadd min hududillahi azza wa jalla fa wa idha balagha dhalika al-hadd al-imama falaysa lil-imami isqatuha, si haki wala haijuzu kwa imam kuiangusha hadi ile. Hadi ikishaletwa kwa imam, hakim, kiongozi, kwamba fulani huyu anafaa kusimamishiwa, anastahiki kusimamishiwa hadi fulani, la yajuz isqat al-hadd. Ni madhambi makubwa na makosa makubwa kwa imam yule hakim kuiangusha ile had, kuiondoa. Ati labda amekuja mtu fulani kuomba msamaha, ama amekuja mtu fulani kutaka shafaa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam ghadhiba ghadaban shadidan yawma jaa Usama bin Zaid radiyallahu anhu yashfa fi imra'atin saraqat. Alikasirika Mtume alayhi salatu wasalam, kawa na hasira kubwa juu ya Usama bin Zaid kwa sababu ya kutaka shafaa kwa mwanamke aliyeiba katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Limadha ghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Lianna dhalika al-hadd qad balagha al-imam, kwa sababu ilikuwa ishamfikia imam ambaye ni Mtume alayhi salatu wasallam. Ikishafika ila al-imam hakuna nafasi ya shafaa, hakuna nafasi ya kusikizana. Wale walioibiwa hawawezi kuja kwa imam akamwambia angalia, sisi tushasamehe, huyu anteleza ameiba, lakini sisi tushamsamehe, basi mwatende zake, asirudie tena. La, idha balagha al-imam fala budda min iqamati al-hadd. Kwa hivyo ushahidi katika hadithi hii, ikhwata al-iman, huwa anna as-salah min mukaffirat adh-dhunub au min asbabi takfir adh-dhunub wa ghufrani adh-dhunub wa mahwi as-sayyi'at. Ni katika sababu za Allah azza wa jalla kufuta madhambi na kusamehe madhambi ya Muislam. Kwa hivyo anatakiwa Muislam awe na raja kubwa kwa Allah azza wa jalla min khilal hadhihi salawat allati nusalliha, kutokamana na hizi swala ambazo tunaziswali pamoja na wudhu na ibada kama hizi, tuwe na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe madhambi yetu na anatufutia makosa ambayo tumeyafanya, ili tufike mbele ya Allah azza wa jalla siku ya kiyama tukiwa wasafi. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni An-Nisaa TV.